Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kikosi cha Yanga kimetua jijini Mwanza tayari kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Mbao FC unaotarajiwa kupigwa Jumatano ya Februari 20, 2019 kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kikosi hicho ambacho kimetoka kupoteza mchezo wake uliopita dhidi ya watani zao Simba kwa bao 1-0 kinawakabili Mbao FC huku kikiwa na rekodi mbaya ya kutopata ushindi katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Akizungumza baada ya kutua uwanja wa ndege, kocha mkuu wa klabu hiyo Mwinyi Zahera amesema kuwa hawachezi kwa rekodi, badala yake wanakuja kupambana kusaka ushindi.
Kikosi
Yes.
kiko safi salama, tunafika Mwanza, tuko vizuri, sijui chochote kuambia, tuko vizuri, tuko hakuna shida yoyote. Wachezaji wote walikuya kuelekea 20 na tunaenda kupumzika kwa kuanza mazoezi nani jioni.
Jioni pengine ratiba iko vipi? Mnafanya wapi mazoezi?
Mazoezi sijajua ni uwanja gani tutafanya, sijui ile nani manager ndio anafanya mpango wa uwanja na mimi sijajua wapi tutafanya mazoezi.
Mwalimu, mnakuja Mwanza mkiwa hamna rekodi kushinda hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Pengine nini tutegemee kutoka kwako ikiwa ni mara yako ya kwanza kucheza na Mbao?
Mimi mara ya kwanza nakuja, sijue ile ulipita, mimi sifuate ile, siangalie. Mimi nakuja mara ya kwanza na nadhani kama namna tunakuja fasi yote tunaenda tutakuwa Mwanza. Namba zamani ni zamani, zamani juzi haina leo, leo ni leo, kesho ni kesho, hiyo utapita kesho na ni mambo ingine. Mimi sijui mambo ya kusema rekodi wa Mwanza iko hivi, wamuyafunga kila mara mkakuja, mimi
Mwalimu, labda kuna majeruhi yoyote kuelekea mchezo na Mbao?
hakuna yoyote. Tutafanya namna tucheza mamechi yote ya nje namna moja, namna tulicheza Singida na
Labda kocha, unawaambia nini mashabiki wa Yanga kwa mkoa wa Mwanza?
mashabiki.
Unawaambia nini?
Tunawaomba tu wakuwe wengi kusaidia timu katika mechi. Unajua washabiki wanapatiaka wachezaji nguvu, na hili ndio tunawaomba wakuwe wengi kusudi ya kupatia wachezaji strong ya kutafuta namna ya kuwina mechi ya kesho.
Kwa ulivyojipanga sasa unawaambiaje kuhusu matokeo?
Tunajipanga na neno moja, fasi yote tulijipanga, mechi yote tunajipanga ni namna hii moja. Tunajipanga kwa kushinda, tunajipanga kwa kushinda mechi, tulijipanga kushinda mechi ya Simba, tukajipanga kushinda mechi ya fasi yote tunaenda, tunajipanga kushinda. Apre kunaweza kuya mambo inapitikana katika mechi. Unaweza kuwa unafanya kosa, mwenzako anaingiza goli, kama wewe ukuingiza, haya. Haina sema nani tujipange kwa kusema kama twende tufanye bila bila au twende kupigwa. No, sisi tunakuya fasi yote tunasafiri, mechi yote tunacheza, tunajipanga kuwina. Na hii ni namna moja.
Timu hizo zimekutana mechi tatu, ikiwa mbili za ligi kuu na moja ya kombe la shirikisho, ambapo Yanga walipoteza zote, hivyo kufanya mechi ya Jumatano kuwa ya kuvunja au kuendeleza rekodi.